Natumaini hujambo na umeamka salama mtazamaji wa BM Online TV. Ni asubuhi nyingine tena ikiwa ni siku ya Jumanne moja tulivu iliyochangamka, ikiwa na hali ya hewa ya kiubaridi ambao haukuzuii wewe kufanya shughuli zako, lakini kutoka sehemu moja ama kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutimiza majukumu yako. Basi hivi sasa mtazamaji, tutakujuza undani wa yasemavyo magazeti, jinsi yalivyoandikwa na kuhaririwa na wahariri mbalimbali kutoka vyombo tofauti tofauti, ambapo mimi hapa nipo tayari kwa ajili ya kukujuza undani wa jinsi yalivyoandikwa magazeti, na mimi jina langu ni Maria Thomas. Karibu ungana nami. Mtazamaji, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Majira, gazeti Huru la kila siku, gazeti Jamvi la Habari, gazeti Uhuru Ukweli Daima, pamoja na gazeti Mwananchi Tanzania. Na katika upande wa michezo na burudani ninalo gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo, na hili si lingine ni gazeti Mwana Spoti. Basi moja kwa moja nianze kukujuza kupitia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kunako ukurasa wake wa mbele, tuangalie zile taarifa ambazo zimeandikwa kwa undani zaidi ama zilizopewa kipaumbele. Huku gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa mbele likiwa limeanza na taarifa iliyoandikwa kwa wino mweusi, ama tunasema maneno yamekolezwa, lasema kwamba waziri aibua uozo unaoua mashirika, unaanika namna bodi zinavyochangia. Taarifa hii imepewa uzito kunako ukurasa wa pili wa ndani ya gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia kukiwa na habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo jana wakati akizindua kiwanda cha El Sewedy huko jijini Kigamboni. Lakini pia tukiendelea zaidi kunako ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii laandika ajinyonga hadi kufa, kutotajwa misa ya shukurani. Taarifa hii pia imepewa uzito zaidi kunako ukurasa wa tatu wa ndani ya gazeti Nipashe. Tukielekea kunako ukurasa mwingine, ukurasa wa 7 laandika Samia ataka wazalendo kuwekeza viwanda vya ndani. Taarifa hii jipatie nakala ya gazeti Nipashe uweze kusoma kwa undani zaidi. Katika upande mwingine, gazeti Nipashe upande wa michezo laandika Samia taifa kapu kunguruma daraja Ijumaa, kunako ukurasa wa 20. Katika maoni na katuni unayapata pia katika ukurasa wa 7 wa ndani ya gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Naliweka kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, tuelekee katika gazeti jingine tuweze kuona taarifa pia ambazo zimepewa uzito, nikianza na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, laandika Rais Samia apiga stopu vikwazo kwa wawekezaji. Taarifa hii imepewa uzito zaidi kunako kurasa wa 4 wa ndani ya gazeti hili, gazeti la Majira. Na habari picha pia ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo jana wakati akizindua kiwanda cha El Sewedy akiwa na wawekezaji kutoka huko nchini Cairo, Misri, ambapo jana tunapewa taarifa kwamba walikuwepo wawekezaji takribani 111, na hii ni kufuatia kwa matokeo mazuri ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kusafiri kwenda nje na kwenda kushawishi wawekezaji basi waje kuwekeza katika taifa letu la Tanzania, ambapo watachukua hekari takribani 500 katika eneo la Kigamboni hapa jijini Dar es Salaam. Taarifa hii unaipata kwa undani zaidi kunako ukurasa wa pili wa ndani ya gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Katika ukurasa wa 4 gazeti Majira laandika auawa kwa mapanga, muuaji ajisalimisha. Jipatie nakala gazeti Majira uweze kusoma taarifa hii kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa 4 huo huo wa ndani ya gazeti Majira laandika ombi la wakili wa Ole Sabaya la tupwa. Katika upande mwingine ni siku 60 za uhuru wa Tanganyika. Gazeti Majira ndivyo anavyohitimisha hivyo kupitia ukurasa wake wa mbele. Moja kwa moja tulielekee gazeti Mwananchi Tanzania katika ukurasa wake wa mbele na lenyewe tuone taarifa ambazo zimepewa uzito, ikiwa laandika ulinzi mkali wa wawekezaji, Samia awapa angalizo vigogo serikalini, lakini kiwanda kipya kuleta uweni uunganishaji wa nyaya za umeme. Taarifa hii imeandikwa kwa undani zaidi kunako ukurasa wa 4 wa ndani ya gazeti Mwananchi Tanzania. Nikiendelea mbele zaidi kunako kurasa wa 4 wa ndani ya gazeti Mwananchi Tanzania laandika gorofa la poromoka la ua watu 4, kukiwa pia na habari picha hapa zikionyesha Jinsi waokoaji wanavyookoa watu hapa katika ghorofa hilo ambalo limeporomoka huko eneo la Goba, lakini wengi wahofiwa kufukiwa na kifusi, mmiliki atiwa mbaroni. Ni kunako ukurasa wa 4 wa ndani ya gazeti Mwananchi Tanzania. Taarifa hii unaweza kuisoma kwa undani zaidi. Tukielekea mbele zaidi, taarifa nyingine ni Othman asema urais ni taasisi si mtu binafsi. Uraisi ni taasisi na si mtu binafsi. Taarifa hii utaisoma kwa undani zaidi kunako ukurasa wa 3 wa ndani ya gazeti Mwananchi Tanzania. Katika ukurasa wa 3 laandika Mbarawa aipa mtihani ATCL, jinsi lilivyoandikwa hivyo. Lakini Mwananchi Tanzania katika upande wa afya laandika kifua kikuu sasa tishio, lakini kinaua watu 73 kwa siku. Taarifa hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Ni vema ukajipatia gazeti nakala ya gazeti Mwananchi Tanzania uweze kujisomea taarifa hii kwa undani zaidi, lakini pia uweze kujifunza ni nini ambacho kinasababisha na ni wewe unaweza kuepuka kwa namna gani kuugua ugonjwa huu wa kifua kikuu, ambapo taarifa zinasema kwamba unaua watu 73 kwa siku. Katika upande mwingine, gazeti Mwananchi Tanzania ukurasa wa pili laandika Tundu Lissu afutiwa kesi zote za uchochezi na atoa masharti kurejea. Ni katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti Mwananchi Tanzania. Mtazamaji, kupitia kurasa za mbele nihitimishe na gazeti Habari Leo Afrika ya Mashariki, ambapo lenyewe hili ukurasa wake wa mbele likiwa limeanza na habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akihutubia jana wakati wa ufunguzi wa kile kiwanda cha El Sewedy kilichopo Kigamboni. Lakini Samia atabiri neema ya uchumi kunako ukurasa wa pili gazeti hili Habari Leo laandika, na Mbarawa aitaka bodi ATCL kudhibiti matumizi katika ukurasa wa 4. Taarifa hii imeandikwa kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa pili laandika makamu wa rais Zanzibar ataka amani na umoja. Nikiweka kando taarifa hiyo, katika ukurasa wa 3 laandika mawaziri watangaza upya ajira AAC katika upande huo. Lakini jikinge na ugonjwa wa COVID-19, kukiwa kumeonyeshwa njia mbalimbali za wewe kuweza kujikinga. Ukipata nakala ya gazeti Habari Leo Afrika Mashariki ukurasa wake wa mbele kabisa utaweza kujionea ni kwa namna gani unaweza kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 ili na wewe basi usipate maambukizi. Lakini ukurasa wa pili huo huo laandika Tanzania kupata hospitali nyingine ya moyo ni wapi? Basi jipatie nakala ya gazeti Habari Leo Afrika Mashariki ukurasa wa pili uweze kujipatia taarifa hii kwa undani zaidi. Nahitimisha na taarifa inayosema mahakama yakataa ombi la Sabaya rushwa milioni 90 katika ukurasa wa 4. Jipatie nakala ya gazeti Habari Leo Afrika ya Mashariki uweze kujisomea kwa undani zaidi. Bila shaka msikilizaji, nimekwisha kupitisha kunako kurasa za mbele za magazeti jinsi zilivyoandikwa, na hivi sasa basi tugeukie zile kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, tuweze kujionea pia upande wa michezo kumejiri nini. Nikianza na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii upande wa michezo laandika Simba ya anza kazi, mbio makundi kafu ya shusha kocha mpya na wa makipa, majembe mengi yaja yazikwepa Pyramids, TP Mazembe na Rais Berkane katika draw. Laandika hivyo gazeti Nipashe. Lakini Mayele asema tulieni tu nitaifunga Simba, ni katika ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Naliweka kando gazeti Nipashe, tugeukie gazeti Majira, gazeti huru la kila siku laandika serikali ya ng'aka ya shukia waamuzi. Lakini KMC FC kuanza maandalizi kuikabili Mtibwa Sugar katika upande wa michezo na burudani wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Tuangalie katika upande wa gazeti Habari Leo Afrika ya Mashariki, upande wa michezo na burudani laandika kocha Franco na Nabi watunishiana misuli. Kocha Franco na Nabi watunishiana misuli. Lakini Majaliwa ataka michezo ihamasishe amani. Mbeya City yaipoteza Dodoma Jiji. Katika upande wa michezo, gazeti Habari Leo Afrika ya Mashariki. Nitimishe na gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti Mwana Spoti. Lenyewe hili ni la kukata kiu ya michezo na burudani. Ukurasa wake wa mbele laandika Simba na Chama moto umewaka. Barba asema tutafanya uamuzi mgumu na kocha mpya atua da. Katika ukurasa wa mbele kabisa taarifa hiyo inasomeka hivyo, na huku hili gazeti likiwa limepambwa na rangi nyekundu pia na rangi ya njano. Nikisema hivyo mtazamaji, nadhani unaweza ukaelewa kwa uzuri kabisa. Mnataka tuwapigie nani? Tuwapigie nani? Nabi abadili ratiba ya Simba katika ukurasa wa mbele. Lakini Namungo Aussems asema wayajenga, kocha huyo, katika upande wa michezo ukurasa wa mbele kabisa. Mtazamaji, kufikia hapa mimi sina la ziada katika upande wa magazeti. Tumeangalia taarifa mbalimbali jinsi zilivyoandikwa na kuhaririwa na wahariri mbalimbali katika magazeti yetu, lakini pia nikukumbushe tu nilikuwa nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, lakini gazeti Mwananchi Tanzania, bila kusahau gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Hili si lingine ni gazeti Mwana Spoti. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa BM Online TV. Kwa heri, tukutane hata baadaye.